Fid Q Mwana Has_Billion ameamua kumjibu DiamondPlatnumz na watu wote ambao wamejitokeza kuweza kuzungumzia nafasi aliyonayo kwenye chama cha wanamuziki, lakini pia jinsi ambavyo Diamond aliweza kutoa kauli siku ya jana na namna ambavyo mambo mengi yameweza kujitokeza. Ameandika ujumbe ambao kabla sijakusomea huu ujumbe, naomba nikusomee ujumbe wa DiamondPlatnumz ambao aliuandika na akautuma moja kwa moja kwa Fid Q kulingana na kitendo cha yeye kuweza pia kuhusika kwenye uteuzi wa Steve Nyerere kuwa msemaji wa wanamuziki. Amsemee Diamond, amsemee Alikiba, amsemee Rayvanny, amsemee Harmonize, amsemee Mac Voice, amsemee Juma Jux, amsemee Marioo na wasanii wengine ambao unawafahamu wakubwa Tanzania. Alimwandikia ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: Fid Q, mbele ya kamera unatabasamu, ila najua kabisa ukikaa peke yako huwa unajuta na unajua kwamba umejivunjia heshima kubwa uliyoijenga kwa muda mrefu. Wewe ni icon, usikubali kupoteza rigors uliyoijenga kwa maumivu na jasho, kisa mihemko pasi na kutumia fikra. Ujumbe mzito akawa ameuandika hivyo, na leo Fid Q akamka nao kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kueleza watu nini ambacho kwa upande wake anakichukua kama hatua mara baada ya haya kujitokeza. Ameandika hivi: maoni yenu tumeyaona na kuzingatia vizuri tu. Kwa ufupi, tumeziona pande zote tatu za hisia. Wapo wanaoamini anafaa, wapo wanaoamini hafai, wapo ambao wapo curious, wanataka kujua atafanya nini akipewa muda. Tunaomba muwe na subira, kesho shirikisho litatoa tamko. Ujumbe ambao Fid Q ameutoa mahususi mara baada ya maneno kuwa mengi mitandaoni ni huo. Kwa hiyo tusubirie ni nini ambacho kitaongelewa this time around, na kwamba ni kwa chini hii exclusive interview.
Sasa leo utanifananishaje na mtu ambaye katika shughuli za kitaifa hana, unaambia mimi nikaombe 500,000, nimechangisha milioni 41 pale. Nikamuombe Diamond milioni.
Wewe message wewe unamtumia Diamond za nini? Unaomba nini?
Sio tuna chat, tunawasiliana, na mshauri vitu vya kufanya.
Aha.
Namwambia unapotea sasa hivi, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Ni mimi ndo namshauri.
Okay. Kwa
Na mimi hapa juzi tumegombana, mimi nimwambia Diamond toa album. Najua kuimba hujui, ni mtu maarufu. Toa album japo hata uwe papatu papatu utaambulia kitu.
Okay.
Kaenda kutoa EP.
Okay. Kwenye hii pia 4 it means na wewe pia umemshauri.
Mimi nimemshauri kwa sababu anajitahidi, anapenda kushauriana na watu wanaojua muziki.
Okay.
Amezungukwa na watu viraza.
Okay. Sawa.
Kwa sababu na hiki nicho nilimuonya mara mbili mara tatu. Angalia watu wanaokuzunguka. Unazungukwa na mchezea nywele, unazungukwa na mtu ambaye ana historia ambaye alishafungwa jela, atakushauri kitu gani?
Kama unalimshauri kwenye 4 EP yake ya 4, ilikuwaje?
Ni sikumshauri nimemshauri, nisikilize.
Ilikuwaje ukaanza kusema ameimba nini sijui?
Mimi sikumshauri ule vitu alivyovitoa, nimemshauri tengeneza album na nyimbo mimi nilimwandikia. Ndio alipaswa kutoa, yeye kaenda kutoa vishazi tegemezi
Wewe uliandika nyimbo ngapi kwenye EP?
6 ambazo nilimwambia toa kwenye album yako.
Tuomba majina yake.
Sasa siwezi kudisisa, nikitoa nitakuwa nimemharibia yeye. Akija kutoa album nitakuwa no, hapana, nitakuwa nimemharibia.
Ni majina.
Nitakuwa nimemharibia. Hata yeye ndio maana hawezi kuonyesha mawasiliano yangu mimi na yeye kwa mtu yote.
Okay, sawa.
Huyo mtu aliyosema na mawasiliano aangalie message ya mwisho tumewasiliana kitu gani na mimi na Diamond.
Okay, sawa. Watu wanasemaje? Ni kwa nini kila anachofanya kitu Diamond ni lazima utoe kauli, lazima uongee? Kwani hawezi kufanya kazi yake alafu ukakaa kimya?
Kwa sababu mimi mshauri wake mkubwa, simumsikia kwenye chombo chake cha habari kaongea. Mshauri wake mkubwa ni mimi, anawasiliana na mimi, ila akifanya ndivyo sio ndio anachukia. Mimi namshauri njia hii, anaiba mawazo yangu anafanya hapa.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana nakuwa mkali.
Sawa, tuje kwenye top 3 pale. Tutajie wasanii wako watatu wa Kala Africa.
She, top 3 hayupo. Nyinyi mmeenda kugugo watu maarufu. Jamani, mimi nina degree mbili wapumbavu, Mzumbe University na University of Dar es Salaam. Degree hizi mbili na kozi nilizosoma ni nzito.
Sawa. Okay.
Tunaposema tunaenda kusearch mtu maarufu, hata wewe ukienda pale kuangusha mzigo round about utakuwa maarufu. Nenda kasearch mwanamuziki bora, wanamuziki bora 10 Afrika, kasearch wanamuziki.
Tutajie wanamuziki.
Tofautisha na mtu maarufu. Ukisema mtu maarufu leo hata kufanya unaweza kupata maarufu pale.
Umaarufu unakuja na nini kwa Diamond?
Upumbavu wa wanawake. Umeenda Kenya umegusa, Uganda umegusa, huku umegusa.
Okay, sawa. Nakuja kwenye swali langu.
Kwa hiyo tukija lazima tujue kutofautisha kitu mtu maarufu na msanii.
Sawa. Sawa.
Mfano huyu hapa Masile ni msanii. Huyu ni msanii full package.
Sawa.
Anaandika, ana produce, ana mix. Ni full package. Huyu sasa msanii.
Sawa.
Lakini wewe kuta tu estukizi.
Asante. Sio msanii, ni mtu maarufu, na sio dhambi kuwa maarufu.
Okay. Sawa, tuzo za BET 2021, right? Zilifanyika Marekani, eh? Ile ambayo Diamond kavaa nguo kama za asili Masai, alikuwa anashindania yeye Diamond, Burna Boy pamoja na Wizkid.
Yeah, Grammy. Yeah, Grammy. Wizkid, yeah.
Ni wasanii watatu ambao ni wa kiume kutoka Afrika. Sasa hapo tia kauli yako kwamba walikosea BET.
Nani?
Diamond kuna Grammy.
Jamani, nisikizeni. Kuna wasanii na watu maarufu nimekwambia.
Okay.
Aliingia kama kutoka East Africa kama mtu maarufu. Tulikuwa hatuna mtu East Africa maarufu, ikabidi aingizwe yeye kama mtu maarufu kwenda kutuwakilisha. Ndio maana hata kwenye top 3 ile yale washindi wale BET baadaye walitoa vote na jinsi kila mtu aloshinda. Yeye yupo chini kule pangu pakavu.
Kwa wale watatu walishika nafasi ya tatu.
Nisikilize. Nisikilize, wewe unafuata research bwana.
Mimi na detail baba.
Details ziko wapi?
Alishika nafasi ya tatu.
Akushika nafasi ya tatu. Ashika nafasi ya tatu.
Harmonize na Alikiba sio maarufu.
Wale ni wanamuziki, sio watu maarufu, ni wanamuziki.
Na ndio maana hawaendi kwenye tuzo.
Nisikilize, wale ni wanamuziki full package. Kila jambo na wakati wao utafika. Ila wale ni watu hawataki umaarufu.
Wakati wa nani?
Sasa hivi ni wakati wa watu maarufu.
Mbona hawapo kwenye list ya top 10 sasa?
Sasa hawapo kwenye list ya top 10 kwa sababu wale nyinyi mmeenda kusearch watu maarufu. Nenda kasearch wanamuziki, unamwona Ali Kiba yupo.
Kwa wanamuziki maarufu Alikiba yuko namba ngapi na Harmonize yuko namba ngapi?
Yupo namba 4, namba 9.
Harmonize.
Kasearch, tatizo nyinyi hamtaki kusearch, nenda kasearch. Kwa sababu nyinyi mnapambana, mnatakiwa mfanye research. Hamfanyi research, watoto mmetakiwa kutafuniwa.
Diamond anakaa nafasi ya ngapi?
Hayumo
Kwenye list ya top ngapi?
ya wanamuziki bora Afrika. Hayumo, yeye yupo.
Ambayo ni top ngapi yani?
Mimi nilisearch top 9. Basi, labda anaanza kupatikana 10, 11, 12, na sio dhambi.
Top 9.
Hilo ni maarufu jamani.
Okay.
Tofautisheni maarufu na muziki. Ngoja tuweni wanyonge, mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Tuwe mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Tuichukue utu.
Alisema lakini.
Nisikilize. Asawa, niache tu. Tuichue ni teke. Tuichukue ni teke ya mfalme. Chukua takataka zake zote alizozitoa hizo. Alafu icheze, yani zicheze zile zote 18, sijui 12 azicheze. Alafu icheze tu lije pale. Ulala la la lila.
Okay, sawa.
Ngoja nimalize a. Ulala lila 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 la la la. Ulala la la lila. La li la li la li la li la lo la la. Niteke kuwa na nini ye? Niteke kuwa na nini? Ona mnapata vibe, watazama, tazama. Haya, eka mipasho yake.
Okay, sawa. Watu wanasema kwamba detail, ngoja kwanza basi.
Unatakiwa utoe nyimbo, ngoja nimalize, ngoja nimalize.
Yeah, okay.
Unatakiwa utoe nyimbo iwe faraja kwa wasikilizaji.
Okay.
Toa nyimbo iwe faraja kwa watu walikuwa kwenye mahusiano. Toa nyimbo iwe faraja kwa watu walikuwa kwenye ndoa.
Yeah.
Ndio msanii wa kweli.
Okay.
Lakini unatoa nyimbo inakuwa chuki kwa watu walikuwa kwenye ndoa, inakuwa chuki kwa watu walikuwa na mahusiano. Imagine nyimbo kama ile unaenda kuisikiza Majizo, atajisikiaje?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.